Leo
Yeah, wako Arusha
Arusha.
Arusha pale.
na wawakilishi wetu wapo bwana
Sasa
Petro Mzigo.
Petro Mzigo na Amani.
Amani Jovini Aloisi Ndimbo na Petro Yona Mzigo. Watapiga piga huko.
Majina matatu. Sasa wakati ambao Simba na jambo lake, japo wanafanya usiri sana. Yaani kila mtu anajaribu kujiuliza kuna
Kunusa.
Ni jambo gani?
nini, kuna nini, kuna nini.
Mimi nitabashiri
Ehe.
ni uzinduzi wa jezi. Sio kwa maana ndo zinatambulishwa, hapana. Ni sehemu pia ya kuanza kuamsha watu, kwa sababu nimeona last week iliyopita waliposti kuhusiana na wafanyabiashara ambao
Yes, mambo ya pre-order.
Wa kuweka oda.
yes, kwa ajili ya ku pre-order. Ni biashara nzuri na ni sehemu pia hata siku ile ya parade wakati anakuja yale mabasi yao. Nilimsikia Ahmed Ally alisema Jayrutty hahitaji kitu chochote kile kutoka kwenu. Anachohitaji tu ni nyie kununua jezi kwa wingi.
Watu wanunua jezi.
Yes.
Sasa wakati ambao Simba na jambo lake, Haji Sunday Manara amekuja hadharani na kusema kwamba yani ni kama anawapa mbinu sasa klabu ya Simba jambo la kufanya ili kuhakikisha kwamba pengine labda wawapindue klabu ya Young Africans kwenye mambo ya ubingwa kwa msimu ujao. Kwa uchache sana kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara, anasema viongozi wa Simba na wanachama, rudisheni umoja wenu na muunganiko, la sivyo Yanga wanaenda kuchukua tena ubingwa msimu ujao. Tajiri wa Yanga ni mshindani wa kichini chini. GSM anapenda sana ushindani kuliko unavyofikiria. Raha yake ni kushindana. Mwisho wa kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Kwa hiki ambacho amewashauri Mkenge, kinawafaa klabu ya Simba kuelekea kwa msimu ujao.
Na mimi naamini kitu kimoja. Mara zote ambazo Simba unaiona katika namna hii ambapo ilikuwepo, ni matatizo ya wenyewe kwa wenyewe ndani, lakini kama changamoto zitaondoka, utasikia sijui huyu anamlaumu yule wala yule anamlaumu huyu, kwenye kikombe shilingi inaenda kusimama. Unajua advantage ambayo Yanga wanayo, tunasema ile vita ya panzi, furaha kwa kunguru.
Furaha ya kunguru.
Yaani Simba wanapigishana shoti wenyewe kwa wenyewe. Yaani utasikia kuna mtu Simba lakini kuna mtu hapendi kuona Simba inashinda.
Lakini wenyewe wakiwa hadharani wanasema hakuna shida yoyote.
Inazungumzwa tu, nisikilize mimi. Tukikaa nje huku hakuna shida yote.
Mpaka tunawaona mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa kurugenzi wanagonga cheers.
Nisikilize kaka, nisikilize kaka, ndani moto ni mkubwa. Ndani moto ni mkubwa. Sasa huo moto mkubwa ndo Yanga wanaondoka na hiyo advantage. Lakini kama utaona angalau hizo picha sijui unaziona za mwenyekiti, sijui wanagongeana, wanakula korosho na nini, angalau. Lakini kama itaendelea kuwa ambavyo ipo, mimi nafikiri Yanga sio mara 5, hata mara 10 atachukua.
Do. Juma, ni kweli kwamba Simba inakosa mataikun ambao wanaweza kuwasaidia kuwapa ubingwa?
Naam. Shida iko sehemu moja, Latifa. Waswahili wanasema mafahali wawili hawawezi wakakaa zizi moja, si ndio?
Zizi moja.
Na kuna kazi moja ambayo mimi ninaiona ambayo sijui kama na nyinyi wenzangu mliiona. Baada ya siku ya paredi nilikuwepo mimi, Mkenge na wengine. Latifa ulikuwa haupo siku hiyo. Ile siku baada ya Jayrutty kuja na lile basi, unajua changamoto iko sehemu moja. Umeona Mo, leo tunazungumza ni miaka 9 tangu ahidi wa kuwajengea Simba uwanja wa pale, si ndio? Lakini katika mazungumzo yake hakuna hata progress moja ambayo ishawahi kufanikiwa ikafanyaje, ikafanyika pale. Ahadi nyingi sana ambazo zilizotolewa, ambazo hizo nadhani ndo ni ahadi kubwa katika upande wa klabu ya Simba. Jayrutty alijua ni ahadi gani ambayo anaweza akatokea nayo mlango wa nyuma, mwisho wa siku kuweza kuwateka mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Mimi Mkenge kazungumza kitu kimoja kizuri. Kwa picha na muonekano wa nje tunaona kwamba hali iko shwari, si ndio? Lakini moja kati ya vitu ambavyo Jayrutty amekuja pale namuona kama ni sehemu ya mshindani. Umeelewa? Kutokana na vitu ambavyo amekuwa na viadi ndani ya timu. Aliahidi atakuwa anasajili mchezaji mmoja katika upande wa kila dirisha. Tafsiri yake ni nini? Kwamba yeye kwa upande wake atahitaji kutimiza kwa 100%. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa pia Loemba ndo miongoni mwa sajili ambazo alishia kuzifanya nani?
Je.
Jayrutty kwenye upande wa dirisha dogo la usajili.
Joseph Rwegasira.
Lakini yes, hapo hapo wakati anatajwa Loemba Alikuja mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba akakanusha kwamba Loemba si usajili wa nani? Wa Jayrutty, si ndio? Ile inatengeneza picha gani? Kwamba kumtengenezea mazingira ya Jayrutty kwamba asionekane kwamba kuna kitu alichokiahidi mbele ya wanachama na ameshindwa kuweza kukifanikisha. Kwa nadhani hiyo pia nayo ilikuwa ni sehemu ya weakness. Sasa sijui baada ya pale walivyokuja kukutana walizungumza kitu gani. Lakini angalia kitu kingine pia, aliahidi kuwaletea basi mashabiki pamoja na wachezaji. Hiyo ahadi imeenda imefanyaje? Imetimizwa.
Na sio basi, mabasi.
Nini kaka?
Iliza ambayo
Usitaje magari ya kwenu Tabora kaka. Taja Iliza, tena taja kwa utuo kaka.
Iliza ambayo ilikuwa ni sehemu ya msafara mwa paredi ambazo Simba Sports Club walizokuwa nazo.
Iliza hiyo.
Walifanya.
Mkenge alikuwa shahidi wakati tuna cover ile story ya pale. Jina lilikuwa linaimbwa na kuhamasishwa na kuanikizwa ilikuwa ni nani?
Je,
Jayrutty. Jayrutty huyu huyu tunapoelekea mwezi wa 8 atakuja atashika hatamu tena kwa kuwatolea na Simba tena nini? Jezi. Unaona mazingira jinsi ambavyo yeye anavyotajwa. Sehemu ya Mo inaonekana akitajwa kwa uchache zaidi. Yaani wanaompambania Mo kwa sasa hivi wanaonekana ni wachache kuliko nani? Jayrutty. Ukisikiliza comment za watu wengi wanakuambia kwamba kwa hichi ambacho anachokifanya Jayrutty hawatoshangaa siku moja kumuona akiwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club.
lakini kinachofanyika si kipo ndani ya mkataba, yani tayari kilishaandaliwa kuanzia mwanzo, na hata Mo pia sisemi pia watu ambao walishirikishwa.
Pale kuna yes. Pale kuna pande mbili. Kwa nini transformation ya Simba ina struggle? Kwa sababu kinachowataka wao watoke hapa ambapo walipokuwa wamekwamia sasa hivi ni kimikataba yote kuanzia kwenye baraza la michezo kule BMT kuja mpaka kwenye upande wa vilabu huku. Ukianza kuitransform team, wanataka umiliki mkubwa ubaki kwa upande wa wanachama, kwa maana kwa huyo mwenyekiti wa klabu, lakini pia na wanachama wake, kwa maana zile asilimia ngapi? 51. Lakini ukija kwa wawekezaji, hatakiwi kusimama mwekezaji mmoja, bali wanatakiwa kusimama wawekezaji wangapi?
Watatu.
Watatu na kuendelea, ambacho ni kitu ambacho kimeonekana kuwa kigumu kwa upande wa klabu ya Simba.
Ya Simba.
Kwa hiyo kinachotokea Young Africans, kwa nini wanafanikiwa Yanga? Ni kwa sababu wamekubali kujishusha. Young Africans anayezungumzwa inapokuja swala la usajili ama maboresho ya kitu fulani, anayetajwa ni nani? GSM, si ndio?
Na tofauti ni moja. Yanga siku watasema wanamtambua Ghalibu kama mwekezaji, ndio pale itashuka nyundo wawekezaji takiwa wawe watatu.
Yes.
Yanga wanamtambua Ghalibu kama mfadhili
Mfadhili wa klabu.
Na mlezi
na mlezi. Sio, umeelewa hiyo?
Na ndo jina lake ambalo linalo kuanzia kwa rais wa klabu. Achievement yote ya klabu lazima muatachi nani? GSM.
GSM.
Je, ukija Simba, rais wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu anamwatachi Mo Dewji kwa hicho ambacho kinachotokea sasa hivi, inawezekana ikawa ni kitu kigumu sana, si ndio?
Murtaza
Sehemu pekee ambayo unaona Mo Dewji anapata hizo credit ni kwa mjumbe wa bodi ya klabu ya Simba Sports Club, kwa maana ya Magoli. Kwa hiyo yes, mwenyekiti.
mwenyekiti.
Kwa hiyo ukiangalia katika hizo situation zote mbili ni kwamba hapa kuna vita ya matajiri wawili ambao kila mmoja anatamani kuwa juu ya mwenzake.
Anavutia kwake. Sawa, na wakati huu ambao Simba